Yes, baada ya kusikia hayo machache kuhusiana na mchezo wa kesho ambao ni mchezo muhimu sana kwa timu zote mbili kama alivyosema hapa, huwaga mimi napenda kumuita Mchina, lakini moja kati ya watu ambao wananifurahisha sana, nakwambia mtoto ukiwa na watoto watatu ambao wengine hujazoea kuwapa zile kazi, itakuwa ni changamoto siku ukiwakabidhi zile kazi wazifanya. Haya bwana, sawa. Naendelea kukumbusha hii ni Talent TV, nyuma ya kamera yupo Edo Master na bwana Mchina, kuna swala la mmetolewa klabu bingwa. Ni nini ambacho ulikiona ambacho kimesababisha kikubwa wewe ukayaaga yale? Ni mashindano pia au michuano tuseme hivyo?
Ya, kiukweli tulikutana na timu kubwa na sio tulikutana, tumekutana na timu kubwa ambayo ni kwa Afrika inawezekana ikawa kwa jinsi ninavyofahamu inashika nafasi ya pili kwenye ubora na ligi inayotoka pia ni ligi bora Afrika, ina maana ni namba moja. Alafu ukiangalia pia katika quality ya wachezaji alionao, ana wachezaji zaidi ya watatu au wanne ambao wamecheza kombe la dunia na wakaipeleka timu mpaka kufikia nusu fainali. Ni rekodi kubwa sana. Kwa hiyo kiufupi tumecheza na timu ngumu na ukiangalia kwa quality ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba na mchezaji mmoja mmoja wa Wydad Casablanca, inaweza nikasema ni tofauti. Ila hiyo haiwezi kuwa sababu ya kutolewa kwa sababu mpira ni mchezo wa miguu, mchezo unaochezwa uwanjani na matokeo yoyote huwa yanatokea. Kilichotufanya tumeferi kutolewa ni jambo la kutokufanya kuicheza mechi vizuri ya nyumbani. Image tungekuwa tumepata at least ushindi wa magoli mawili na kuendelea, basi mechi ya ugenini na tumaini tungefuzu kwenda hatua inayofuata, kwa sababu ukiangalia mechi ilikuwa ya marudiano ilikuwa ngumu, na wenyewe walifikia hatua wakaona kabisa kwamba kweli tumekutana na timu ngumu. Inawezekana walikuwa wanasikia tu Simba Sports, Simba Sports, lakini walikuwa hawajawahi kuona hii Simba inapokuwa katika harakati za kuwania jambo fulani inakuwa na unyama kiasi gani, kama wenyewe tunavyojiita wanyama. Umeona? Kwa hiyo nadhani asilimia kubwa ya watu wote walishuhudia kilichotokea pale uwanjani wa Mohamed wa tano, waliona mpaka washabiki ambao wameshazoeleka kawaida yao ni kuzomea, kushangilia, wana kila aina, hata kama ukiwa umewafunga wao bado wamo. Tuliwanyamazisha japo kuwa walikuwa wanaongoza kwa goli moja. Kwa hiyo kiufupi, kilichotufelisha ni mechi ya nyumbani kutokupata matokeo ya wastani wa magoli kuanzia mawili na kuendelea.
Okay, sawa, tunaweza tukamwambia kocha Robertinho kwamba afanye nini ili sasa msimu huu tunauanza, unajua tunauanza vizuri, pre-season inakuwaje, tufanye nini ili timu yetu ifanye vizuri bwana, hivyo.
Robertinho hatuna cha kumwambia kwa sababu Robertinho yeye kazi yake ni mbinu na yule ni mlezi wa wachezaji. Sasa natakiwa tumuongezee wachezaji ambao atawalea kwa ajili ya kuipa mafanikio Simba. Kikubwa ninachoshauri ufanyike usajili. Usajili ambao utakuwa unaongeza chachu kwa wachezaji waliopo kujituma zaidi. Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wana uwezo mkubwa, lakini ukiwaweka kwenye mechi wanachokifanya, yani wana majina ambayo unaweza kusema kwamba ukimweka kwenye mechi atafanya kitu kikubwa, lakini ni tofauti na unavyoona. Kwa hiyo kiukubwa ufanyike usajili ambao utaleta tija kwenye timu.
Je, ni wachezaji gani ambao unahisi kwa haraka haraka wanatakiwa wapewe mkono wa kwaheri Simba?
Kiukweli kuwataja wachezaji ni makosa kwa sababu ile ni taaluma yao, na wenyewe wakiwa wanaamini kwamba wanachokifanya, wanaamini kwamba wanaweza kile wanachokifanya na ni kikubwa. Kwa mtazamo wa makocha na viongozi wa Simba, wenyewe watajua ni wachezaji gani ambao hawafai au wanastahili kupewa mkono wa kwaheri kwa ajili ya kuongeza wengine kwa waje kuipambania Simba ili tufike hatua ya nusu fainali kama malengo ya Simba tuliyokuwa tumejiwekea msimu huu.
Hivi inakuwa ni kwa nini lazima sisi malengo yetu ni nusu fainali sio fainali? Inakuwa kwa nini inakuwaga hivyo?
Siku zote hauwezi kupata 100 kama hauna moja. Lazima uanze na moja ili upate 100. Na ukiangalia kuna vilabu vikubwa ambavyo vina uwekezaji mkubwa Afrika, kwa mfano Mamelodi Sundowns ameshaingia robo fainali zaidi ya mara 4, lakini mwisho wa siku alikuja kupata kombe baadaye. Kwa hiyo hiyo yote ni moja ya hatua ambazo unaweza ukazipigania ili baadaye ukishafika nusu fainali sasa ndio utaiwaza nusu fainali. Huwezi kuiwaza fainali au huwezi kuwaza nitachukua kombe ikiwa bado hujavuka kizingiti hapo katikati. Na ili uvuke kizingiti unabidi ukutane na hao wakubwa, kwa mfano Wydad, Al Ahly, timu kama Esperance, Belouizdad, ni timu ambazo zina majina makubwa na zina uwekezaji mkubwa. Timu kama kina Mamelodi, ukikutana nao wale kwenye nusu fainali ukawaondosha, basi uwezekano wa kuchukua fainali upo. Kwa sababu katika timu ambazo zina uwezekano wa kuchukua Kombe la klabu bingwa Afrika ni moja ya hizo timu nilizokutajia. Kwa hiyo ili uchukue lazima hao kati yao mmoja wapo mfunge ufike fainali, na ukifika fainali basi tutakuwa umekutana na timu bora kama ile uliyokutana nayo.